Ndugu yangu Abdallah, leo tunataka tuzungumzie nini?
Leo Abdillahi, ningependa tuangalie Yaumul Ba'th.
Yaani siku ya ufufuo. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
Allah anasema wanufikha fi ssur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah
Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Suratu Zumar, anasema na litapulizwa baragumu, kisha wote walioko mbinguni na walioko katika ardhi watafufuka, watakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataka kwa wakati huo. Naam.
thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kusema, kisha baragumu hili litapulizwa tena mara ya pili. Baada ya mara ya kwanza kupulizwa, wakafufuka wote walikuweko mbinguni, wote walikuweko ardhini, isipokuwa wale waliotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda ule wasifufuke. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza tena kwamba litapulizwa baragumu kwa mara ya pili, tahamaki, kiyama imeshafika. Naam.
Mwenyezi Mungu baada ya kupulizwa parapanda itatokea kitu gani?
Allah.
Allah anasema fakaifa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza baada ya hiyo stage kupita katika stages hizo za kupulizwa baragumu kwa mara ya kwanza, likapulizwa mara ya pili, Allah sasa anasema fakaifa idha jama'nahum liyawmin la raiba fi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka usafirishe akili yako. Vipi siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza haina shaka ndani yake, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya na haina shaka ndani yake, na Allah atalipa kila nafsi ilichokichuma, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Naam.
Sheikh Abdullah, parapanda imepulizwa, watu wamekusanywa, kipi kitatokea?
Allah. La ilaha illa Allah.
Allah anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza siku hii, siku ambayo kila nafsi itaonyeshwa kile ilichokichuma cha kheri itaonyeshwa, na kile ilichokichuma cha shari itaonyeshwa. Na mwanadamu nafsi hiyo itatamani kwa yale mabaya, na yeye kuwe kuna umbali baina yake na baina matendo yake mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuhadhirukumullahu nafsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah akamalizia wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu kwa waja wake. Naam.
Imetokea hali hiyo, ndugu wako wapi?
Allah.
Wazazi, marafiki.
Allah.
Tuhamie Surat Abasa. Allah anasemaje?
La ilaha illallah.
Yauma yafiru almar'u min akhihi
Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake,
wa ummihi wa abihi
si ndugu tu, bali mtoto atamkimbia baba yake, atamkimbia na mama yake.
wa sahibatihi wa banihi
Lakini pia vile vile mume atamkimbia mke wake, lakini pia atamkimbia mtoto wake.
likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni.
La ilaha illa Allah. Hali hiyo inapelekewa na kwamba kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha yeye na nafsi yake. Naam Abdallah.
Sheikh Abdullah, katika hali hii kubwa Kuna tukio kubwa sana Allah ametaja katika Suratul Qaf.
Naam. Naam.
Allah anasema yauma
La ilaha illa
naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid.
Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atauambia moto wa Jahannam, halimtalati, je, moto umejaa? Nini majibu ya moto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Yauma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid.
Moto umejaa. Allah anauliza moto, unamwambia ya Allah, hal min mazid, je, kuna ziada ya Allah? Naam.
Yauma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza moto, na moto unasemeshwa na aliyeumba moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na moto unatii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, kuna ziada. Hii ni siku kubwa sana, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo mwanzo kabisa wa Suratul Qiyama Allah amesema nini?
La uqsimu biyawmil qiyamah
Allah anaapa kwa kuiapia siku ya Kiyama,
wala uqsimu bin nafsil lawwama.
na anaiapia nafsi yenye kujilaumu.
Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah.
Anadhani mwanadamu haitakusanywa mifupa yake?
Bala qadirina ala an nusawiya banana.
Bila shaka si hivyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kusawazisha saini ya kidole chako, fingerprint. Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshakufa, umeoza, Allah akakufufua, basi akikufufua, ya kwangu mimi Abdillahi Massawe na ya ndugu yangu Abdullah Abdul Qadir hazifanani hapa duniani, pia siku ya Kiyama zitakuwa hazifanani. Naam.
Sheikh Abdullah, hii siku nzito sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hatuna budi sisi kujiandaa na siku hiyo, na tunaomba Allah msamaha na tujalie khair biidhnillah.
Naam. Penzi mtazamaji, kama alivyomaliza Sheikh Abdallah kwamba siku hii ni siku nzito sana, na tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika siku hiyo. Ni mimi ndugu yako Abdullahi Abdurrahman Massawe nikiwa na ndugu yangu Abdallah Abdul Qadir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.